Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Karibu sana katika mwendelezo wa habari zetu, na muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayohusu siku ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2023, siku iliyokuwa maalum kwa ajili ya maandamano kufanyika nchini Tanzania, maandamano yaliyoratibiwa na Sauti ya Watanzania, yaani diaspora waishio nchi mbalimbali za nje kwa kushirikiana na wanaharakati mbalimbali vile vile wa Tanzania. Siku hiyo ni kwamba maandamano yalikuwa yanafanywa maandamano ya kisayansi. Mpenzi mtazamaji, vile vile katika meza yetu ya habari tunaye Dr. Wilbrod Peter Slaa akizungumza na kufichua siri nzito za mambo makubwa na mazito sana kuhusiana na Watanzania walioko Uingereza walioandamana kuelekea katika ubalozi wa Dubai ama ubalozi wa Dubai nchini Uingereza, ambapo siku hiyo baada ya Watanzania hawa waishio Uingereza kufanya maandamano, ubalozi wa Dubai nchini Uingereza waliweza kushusha bendera yao na kuificha kwa ajili ya kuepuka kila ambacho Watanzania hawa huko nchini Uingereza walikuwa wanakwenda kukifanya katika ubalozi huo. Ilikuwa ni tarehe hiyo hiyo 9 ambapo Watanzania hawa waishio Uingereza walifanya maandamano kuelekea katika ubalozi wa Dubai nchini Uingereza. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ama unaitazama video hii, naomba nikujuze tu ya kwamba Dr. Slaa anadai ya kwamba maandamano hayo yaliyofanyika siku hiyo ya tarehe 9 na mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2023 ni kwamba yalifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Dr. Slaa pamoja na wenzake walikuwa wanadai ya kwamba maandamano hayo yatakuwa ni maandamano ya kisayansi. Of course hapa maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake, ambapo baada ya siku hiyo polisi kuwa wametanda kila sehemu katika maeneo ya Mbeya kwa ajili ya kuzuia watu kuandamana, ambapo wao walikuwa wamepanga ratiba yao ya kuanza maandamano kufanyika Mbeya, lakini polisi wakawa wametapakaa kila sehemu. Hapa Dr. Slaa pamoja na wenzake walidai ya kwamba wamefanikisha jambo lao kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwanza dunia imeona ya kwamba kuna kitu hakipo sawa katika nchi ya Tanzania. Yaani kitendo cha maaskari kuwa wamezingira katika kila sehemu ni kwamba ni mafanikio tosha, kwa sababu pale kuna cameras, kuna nini, kuna vyombo vikubwa sana vya dunia vinakuwa vina ripoti matukio yale yaliyokuwa yanaendelea kufuatia ratiba ambayo walikuwa wameipanga ya kufanya maandamano ya amani mkoani humo. Hayo ndiyo ambayo Dr. Wilbrod Peter Slaa aliyoyazungumza vile vile na Sauti ya Watanzania, huku wakifurahia kwa step ambayo walifanya. Hakuna mtu aliyeumizwa, hakuna mtu aliyevunjwa miguu, hakuna mtu aliyefanywa kitu kibaya. So hicho ndicho ambacho Sauti ya Watanzania kwa kushirikiana na baadhi ya wanaharakati na watu wa kupigania haki walicho claim ya kwamba ni mafanikio. Mpenzi mtazamaji wangu, siku hiyo hiyo nchini Uingereza kunao Watanzania ambao walifanya maandamano kuelekea katika embassy ya Dubai, yani ubalozi wa Dubai ulioko nchini Uingereza. Na baada ya embassy ama ubalozi wa Dubai huko nchini Uingereza kuwaona Watanzania hao wakifanya maandamano kuelekea ubalozini hapo, walichokifanya walichukua bendera yao na kuishusha, kisha kuificha na then kufunga milango pale katika kuhakikisha kwamba hawawapi ushirikiano. Hii Dr. Slaa aliizungumza kwa upana wake na kusema alisema kwamba kwenye masuala mazima ya diplomasia ama diplomacy, inapotokea ubalozi wamefanya kitendo cha design hiyo, kuficha bendera na vitu kama hivyo, ni kwamba wanakuwa wameudhihirishia ulimwengu ama dunia kwamba kuna changamoto katika nchi yao, kwa sababu kitendo cha kuficha bendera ni kitendo ambacho kinatengeneza sign kwa mataifa mengine kwamba lazima hii nchi kama Dubai kutakuwa kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu haiwezekani wafiche bendera. Watanzania hawa walioandamana huko Uingereza katika ubalozi wa Dubai na Dubai kufikia hatua ya kushusha bendera na kuficha kila kitu pamoja na kufunga milango, then wakawa wanawaangalia kupitia kwenye madirisha. Watanzania hawa waliweza kusoma pale kusoma maneno mazito sana yaliyokuwa yakiashiria ya kwamba hawahitaji kuiona DP World katika ardhi ya Tanzania, na kwa sababu DP World ni imezaliwa kutoka Dubai, hivyo wao walifanya maandamano yao kuelekea katika ufalme katika embassy ama ubalozi wa Dubai nchini humo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, kulingana na madai ya Dr. Slaa ni kwamba maandamano katika siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 yalifanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na kufikia hatua ya Sauti ya Watanzania kwa kushirikiana na wanaharakati mbalimbali kujipongeza, huku Dr. Wilbrod Peter Slaa pamoja na Sauti ya Watanzania wakidai ya kwamba bado kunayo safari ndefu sana ya kuwafanya Watanzania kuelewa kwamba ni nini wanapaswa kufanya kufuatia mambo haya yanayofanywa katika nchi ama taifa hili la Tanzania na viongozi wao waliowapa dhamana. Hivyo tunaenda mdogo mdogo. Dr. Slaa anadai ya kwamba tunaenda mdogo mdogo, ipo siku Watanzania watafunuka na mambo yatakuwa mazuri zaidi.